Sasa tunaungana naye John Wanyama, naye tupashe yale anafuatilia pia kuhusiana na zoezi hili la sensa, ambapo wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu pia nao wanatoa maoni mseto kuhusu zoezi zima la sensa lililoanza siku ya Jumamosi. Wengi mpaka kufikia sasa wanasema hawajahesabiwa, huku baadhi ya maswali katika zoezi hilo vile vile yakiendelea kuzua mijadala. John Wanyama, nafikiri tuarifu zaidi kuhusiana na yale wananchi wangependa kujua zaidi kuhusiana na zoezi hili la sensa.
Nimrod, hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, hasa kaunti hii nzima, tangu zoezi hili lianze limeendeshwa kwa njia shwari. Hakuna kisa chochote ambacho kimeweza kuripotiwa, hasa ikihusiana na mambo na usalama. Kulikuweko tuna kisa kimoja pale ambapo tuliarifiwa kwamba ule msichana mmoja ambaye anashughulika kuhesabu watu alikimbizwa na wale wakora usiku katika maeneo ya Huruma na kifaa chake kikaweza kuvunjwa, lakini maafisa wa polisi wanasema bado wanafuatilia swala hilo. Lakini wengi ambao tumeweza kuzungumza nao katika kaunti ya Uasin Gishu tumewauliza iwapo wameweza kuhesabiwa. Wengi wanasema wameweza kuhesabiwa na baadhi ya wengine wanasema bado hawajaweza kuhesabiwa. Hebu tusikize maoni yao tuweze kujua. Wewe unaitwa nani na iwapo umehesabiwa?
Kwa majina naitwa Moshin kutoka Uasin Gishu County. Mimi natoka Mekun Ward, Kapseret constituency, na huko Kapseret na Mekun kazi inaendelea mzuri, na nilihesabiwa, nilikuwa mtu wa tano kuhesabiwa, na huko wanaendelea mzuri sana, na tunaweza sema kwa usalama iko imara hapa Uasin Gishu, ingawaje tunasikia moja moja, lakini tunajua maafisa wetu wanafanya kazi kwa kasi mzuri sana.
Na pengine ni swali gani walikuuliza haukupenda?
Hakuna kitu yenye sijaipenda. Maswali ilikuwa mzuri na iliendelea mzuri sana. Na tunataka maneno iendelee na watu wote wahesabuliwe, kwa sababu msipohesabuliwa resources yetu ya Uasin Gishu itaenda chini, na tukihesabuliwa mzuri resources itaenda juu zaidi. Asante sana.
Chef.
Kwa hakika zoezi la kuhesabu watu na kujua idadi ya Wakenya tuko idadi gani ni zoezi ambalo ni muhimu katika nchi yetu ya Kenya na linaendelea vizuri. Mimi nishahesabiwa na nimeona masuala yao ni mazuri, isipokuwa wakati unaonekana itawatupa mkono, wakati utakuwa mdogo, kwa sababu wakati wanapokuuliza maswali wewe na familia yako inachukua baina ya dakika 30 mpaka dakika 40. Ukichukua dakika hizo ukizihisabu, henda wakati ukachutupa mkono. Ushauri wetu ni kwa kuwa kila Mkenya ahakikishe serikali imempa haki yake ya kuhesabiwa na bajeti yao walioitenga mpaka ya tarehe 31, ikiwezekana waongeze hiyo bajeti. La umuhimu, haki ifanyike, na haki hii inaanza kuanzia wale makarani wanaofanya ile hisabu. Tumeona baadhi ya kaunti yetu hatujaona chochote kama ndugu mtangazaji alivyozungumza, lakini tumeona baadhi ya kaunti watu wanafanya maandamano, hawajalipwa zile pesa kidogo za training 1500 siku shilingi 150. Vitabu za dini zinasema mtu alipwe haki yake kabla jasho lake halijakauka. Serikali hili waliangalie. Nurudini anakuja kupambana na ufisadi mkubwa, ufisadi wa shilingi 150 tunaufungia macho. Kwa ujumla zoezi linaenda vizuri vizuri sana.
Sambamba. Asante. Naam. Umehesabiwa mzee?
Mimi naitwa Benjamin Leting, mkaaji wa kaunti ya Uasin Gishu, pande wa Kapseret. Leo asubuhi kabisa nilihesabiwa mapema, nilifurahi kwa sababu hata Yesu mwenyewe alihesabiwa siku ile ya Bethlehem. Nimefurahi kabisa kwa sababu sisi hiyo census ni kitu ya maana katika nchi yetu, ni kitu ya maana ambayo inajulikana tuko wangapi, ndio resources ikuje kwetu. Ile kitu tu nimependelea ni mambo ya amani, imeenda shwari kabisa, kila kitu imeenda mzuri kwetu Kapseret, hakuna matata, watu wako na discipline. Ile kitu tu ningependa ni swali ambaye tuliuliza sisi kama ya uko na tuktuk, hiyo ndio nilichangaza mimi, sababu mimi ni mtu wa kaliba ya juu, siwezi kuwa na tuktuk. So hiyo ndio tu nasema. Asante sana.
Ndugu yangu, umeweza kuhesabiwa ama bado?
Mimi naitwa Sami Mayo kutoka Kapsoya. Mimi mpaka saizi sijahesabuliwa, ingawa mimi nafika kwa nyumba saa 12 mchana yote na kuanga town, lakini sijapata hao watu wa kuhesabu watu. So changamoto ni hivyo. So sijui kama sisi watu wa bodaboda ambayo Tumeathirika kwa njia moja nyingine, sababu kwa nyumba tunafika saa 12 na hiyo masaa ni kazi ingetakuwa imenoga. So tunaona kwa upande mwingine sisi tumeachwa nyuma.
Naam.
Yeah.
Naam, mwisho kabisa tunaambiwa hatuna muda. Umehesabiwa kaka?
Bas, mimi nilihesabiwa siku ya kwanza saa 2 ya usiku. Mzee wa mitaa pamoja na huyo mwenye alipewa kazi wa kutuhesabu walifika kwangu. Mimi natoka Kesses constituency, Mukundo sub location, Cheptiret Kipchamo ward. Lakini nilihesabiwa nikaulizwa maswali kadhaa, lakini kwa mimi mwenyewe nilifurahia vile wananiuliza maswali na niliona ya kwamba serikali walifanya jambo la maana sana, ingawaje tunauliza ya kwamba sijui kama hii ya census hii inashikana na ile ya Huduma Namba. Sasa hiyo ndio nilipata maelezo zaidi kana kwamba sijui kinaendanga sambamba. Asante sana, naitwa Francis Rono.
Asa, naam, Nimrod, vile umeweza kusikia wakaazi hapa wengi wameweza kufurahia zoezi hili, japo wengine tuliozungumza nao wanasema kwamba swali ambalo wengi wameweza kuudhika nalo katika zoezi hili ni wapo wanaulizwa mbele ya familia zao iwapo wana mke mmoja ama wana wapenzi wengi. Wengi wanasema serikali ingoje tu kwamba wamewapea mahali pa kujifungua hiyo watu mahali pa kujifungua wangoje tu, kama mtu ana wake watatu wanne, basi siku ya mke kwenda kujifungua watajua siku hiyo. Kwako Nimrod.
Naam, bila shaka ni swali ambalo limekuwa kizungumkuti kwa wengi tu, lakini wajua ukweli saa nyingine hauwezi kufichika, Hassan Mugambi, eh? Kwa hivyo iwe ni katika sensa au iwe ni katika shughuli nyingine tu, saa nyingine ukweli utatokezea. Saa nyingine ukweli unaweza hata ukatokezea mazishini.
Chambelecho mishimboko, watu waseme mapema.